Habari, kama wewe ni mmiliki wa gari ya hybrid au kama unatarajia kumiliki gari hybrid, basi ujue one of the common failure ya hizi gari za hybrid ni pampu ya kupoza hii system ya inverter, inaitwa inverter. Hii ndio inafanya kazi ya kufanya conversion ya DC, umeme wa DC ambao unatoka kwenye hybrid battery kuja kwenye hii inverter, ambayo hii inverter kazi yake ni kuconvert umeme wa DC kwenda kwenye high power AC voltage ambayo of course ni three phase. So ina convert kutoka kwenye umeme wa DC wa volt 220 kwenda kwenye AC power ya three phase ya voltage 600 plus kwa ajili ya kurun gearbox. Kuna motor mle ndani ya gearbox ambazo zinaendeshwa na umeme ambao ni almost volt 600. Sasa hii gari ina separate cooling system. Kuna upande wa engine, kuna cooling system yake ambayo tanki yake ndio hii hapa, na kuna hii system, kuna cooling system hii hapa ambayo inakuwa inatumika kupoza hii kitu inaita inverter, lakini at the same time kuna gearbox kule. Sasa hii pampu unaiona hii ndio pampu ambao huwa inatumika kwenye hii gari kwa ajili ya kuzungusha maji haya ya system hii ya upozaji, kwa ajili ya kuhakikisha maji yanazunguka kupoza, kuchukua joto linalokuwa linatengenezwa na hii inverter na gearbox na kuzungusha na kupeleka kwenye radiator ili kusudi maji yaweze kupoza hii system. Ikipoa, ikichemka, of course it can cause a big problem kwenye gari hii. Sasa hii pump mara nyingi huwa inakufa, na kwa sababu hapa Tanzania upatikanaji hii pump kidogo ni very expensive. Sometimes unalazimika kwenda ku import nje, Dubai au Japan. Kuna garage fulani ambao wanaiuza hii pump, wale jamaa wanaitwa Yokohama. Those people wanauza kidogo very expensive. Imagine kipampu kama hiki kinauzwa 500,000. Kilivyoharibika for the first time nilikwenda pale, ai, nilichanganyikiwa kukutana na ile price ambayo niliona ni kubwa sana. Sasa ninataka kusema ni nini? Hii gari unaweza ukaweka pampu hii kama ukiipata kwa bei rahisi, lakini pia you can just put some another pump. Unaiona ile pale, unaweza ukaweka pampu hii pia ikafanya kazi. So any pump ya volti 12 ujue inafanya kazi. So mimi niamua kutafuta pampu nyingine ya spare. Hii pampu they just they not pale Ilala shilingi 50,000. So ni ya BMW, you can see here it's a BMW. Hii hapa Bosch number, and I can see the part number also. If you are also interested to buy this one, Ilala tu pale you can get this one. Nilinunua kwa shilingi 50,000, huwezi amini. So from 500,000 that was quoted by those people there, kwenye ile garage ya pale Yokohama na some of the dealers ambao wanauza hizi pump, nikaona price iko very high compare na kidude chenyewe. So my friend, kama na wewe una mpango wa kumiliki hybrid, ujue kabisa this will be the common failure, na you should know where you can get this pump, kwa sababu usipokuwa na hii pump your hybrid system will overheat na kusababisha catastrophic failure. So that is it, my friend. Asanteni.